Ni mapendekezo mazuri sana, yanagusa yale malengo na shabaha zetu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. TULIAHIDI mwaka 2015 kukabiliana na matatizo ya kiuchumi kwenye maeneo ya ajira, kwenye maeneo ya umaskini. TULIAHIDI kupambana na rushwa na ufisadi. TULIAHIDI pia kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu. Na kama ulivyosikia, zile sekta ambazo zimepewa kipaumbele za uwekezaji, biashara, viwanda na kilimo, na marekebisho ya kikodi ambayo yameainishwa na kupendekezwa, inatia matarajio makubwa sana kwamba ilani yetu inatekelezwa vizuri. Kuja kufikia mwaka kesho tutakuwa tumefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na wahimiza wabunge wote wa CCM na upinzani waendelee kuijadili, kwa sababu haya ni mapendekezo, waboreshe zaidi. Na ndio maana mimi nimeamua kila mwaka wakati wa bajeti niwepo, kwa sababu huu ndio mpango muhimu sana unaotekeleza mpango wa miaka 5 ambayo ni ilani ya CCM.